Wema?
Kwema.
Ah, naona kinyonge sana.
Sio poa.
Kwa nini sasa sio poa?
Kilichofanyiwa Mungu ndo anayejua.
Wewe kitu gani ambacho kitu cha leo kimekuchanganya sana? Kitu gani nataka nijue?
Kwa nini wamehamisha mechi kupeleka Zanzibar? Cha pili, kwa nini wametukatalia goli? Na kati ilikuwa sio offside.
Lile goli la Mukwala lile. Lakini ile kadi nyekundu
Pia na kadi nyekundu imetuumiza sana kwa sababu ilikuwa kadi ya kwanza.
ndio.
Kadi ya kwanza kwani ametoa nyekundu.
Lakini namna ambavyo umecheza umefurahia.
Mpira ulikuwa mzuri sana bro. Hamna mpira mzuri kama uliochezwa leo. Mpira umechezwa vizuri, hakuna hata makando kando.
Ndio.
Ila shida ni refa.
Kwa hiyo refa amewaangusha.
Refa ametuangusha sana bro.
Lakini nilikuwa naona namna ambavyo ulikuwa unatamba kwenye hiki kibanda au na kijiji chako kaka.
Blaza, ujue kwenye mashindano kama haya unacheza fainali lazima utambe.
Ndio.
Kwa nini usitambe na wakati unacheza fainali?
Sasa
Umefika fainali na unacheza nyumbani, kombe unaliona, kwa nini usitambe bro? Unakaa nyumbani lazima utambe. Wewe unakuja, mtu anakuja nyumbani kwako utashindwa kutamba kweli?
Lakini watani zako wa jadi wanawapopoa kweli kweli.
Au kawaida yao, au si vyura ndugu yangu, mtu anakaa kwenye maji huko atasema nini? Mtu anakaa kwenye maji muda wote anarukaruka tu hivi. Blaza cha cha cha, wewe utasema nini tena?
Sasa kwa nini umekaa kinyonge wakati umecheza fainali baba?
Blaza, kunyonge kwa sababu tumeonewa. Lengo letu si kombe lifike Tanzania.
Lakini sio limefika, mmeshindwa kulichukua.
Alijafika tunavyotaka sisi. Ile lingefika kwa Mkapa. Blaza, Mkapa si unajua vizuri.
Kaka, watu wanatafsiri tukio la Kamara na Ngoma kupigana, watu wanatafsiri tofauti, wanasema labda Kamara kauza.
Mimi nadhani kwa technical bench na wachezaji wamefanya kadri ambacho walikuwa wanapaswa kufanya kuhakikisha leo timu inapata ushindi, na sio ushindi tu ambao unawawezesha pia
Hapana, ile hawajagombana, ile walikuwa wanaelekezana. Katika mchezo kuna kitu kinaitwa temper. Sasa pale kila mtu alikuwa na temper yake, lakini hawajagombana.
kuvikwa taji la ubingwa.
Kugombana wasingerudi tena uwanjani.
Utaona jitihada zilizofanyika timu ya RS Berkane si timu nyepesi kama ambavyo ilikuwa ikizungumzwa baada ya
Kamara angesema mimi nipumzishe, au Ngoma angesema mimi niache nyumbani nitulie kwanza.
Lakini tukirejea maneno ambayo mlikuwa mnazungumza kabla hata mchezo hujaanza, kipindi cha nyuma mlikuwa mnasema kwamba kombe mtaliiba.
mchezo wa kwanza, lakini leo mwalimu anaingia kwa utaratibu mzuri wa namna ya kupunguza makali ya Berkane
Yale maneno yameishia wapi?
Ndio maana nimekwambiaje blaza, katika mpira lazima kuwe na maneno ya hamsha hamsha.
kwenye namna yao ya kushambulia, lakini akijaribu kutumia nafasi chache ambazo
Ndio.
Sasa ukiwa na maneno ya hamsha hamsha lazima uongee maneno kama hayo.
zinapatikana kwa ajili ya kuwashambulia. Utaona leo unaweza usione zile kelele ambazo zilikuwa zinapigwa mchezo uliopita kwa Kamara.
Ile inaitwa lachacha. Kwa hiyo ukiwa mambo kama lazima iwepo. Wao si walisema watakuja na kombe kipindi kile.
Mwalimu amekuja na mpango mzuri leo.
Kiko wapi?
Na
Wao wakasema mwisho wa siku sisi tutafika mbali.
Utaona counter play ambazo mwalimu alizungumza za
ndio.
Wameishia wapi?
Berkane kwamba atakuja na counter press au counter defend ambazo zilikuwa zinafanikiwa.
Wakatuambia sisi tunaishia hapo, tunaishia hapo, mwisho wa siku ndo tumefika finali. Sasa hivi hawana la kuongea.
Dakika karibu 25 za kwanza Simba ilikuwa inacheza ikianza kujenga mashambulizi, Shomari Kapombe alikuwa anaingia katikati ya Mpanzu ndio ambaye alikuwa anafungua
Wataongea nini? Ni chaka tushalifyeka. Tumefika finali. Sisi tumefika finali mara ya pili bro. 88 tukachezea Mwanza.
Ndio.
pembeni. Kwa nini?
Hii mwaka huu 2025 tumechezea Benjamin nani?
Kwa sababu mpira utakapotea
Ni wamani.
Amani.
Kapombe hapo hapo aanze kudefend na Mpanzu awe anampa cover Polepole.
Wanatuogopa kuchezea hapa. Kwa nini wanaogopa? Wanajua kinachoendelea.
Kwa hiyo ilikuwa ni mpango wa mwalimu ambao uliweka eneo dogo sana kwa Kamara.
Bana, mimi nataka umalizie kwa chochote kile kwa mashabiki wenzako wa Simba.
Hawa mashabiki wenzangu mimi, tuwe na moyo wa subira.
Ndio.
Kikosi chetu kilikuwa sio cha matarajio kufika huku tulikofika.
Ndio.
Ila kwa kocha tuliokuwa naye bro, mwaka huu champion tunaichukua.
Mwaka wakati mmekosa tayari?
Mwaka huu si naanza blaza, ndo mwakani.
Sasa wewe utakuwa mwakani hiyo.
Sasa si ndio naanza mwaka huu blaza.
Basi tusikae kinyonge, tupulize basi hata vuvuzela.
Blaza, hilo tu. Oya. Da, Yanga wachawi mwanangu, wanaogopa vuvuzela.
Kwanza hujatuambia mchezaji gani leo wa Simba amekukosha, nani amekukwaza?
Blaza, ukisema wachezaji, mimi wachezaji wote wamenikosha. Wamecheza mpira mzuri.
Kiwango cha nani hujaridhika nacho? Kiwango cha nani hujaridhika?
Leo mchezaji mmoja tu blaza, au wa peke yake.
Nani? Au
Yaani pale tunacheza na wachezaji 9 ndani. Sio 10, 9. Au hapo hamna kitu mwe blaza. Leo au akapotea tu. Yaani uhalisia tu umeonekana au. Yaani ile nyekundu tunasema bwana angepata au
kuliko yeye.
kuliko yeye alopata. Oya kagoma mtu bro.
Bwana, mimi nikutakie heri ukapumzike.
Asante sana blaza.